وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tumefika kwenye sahifa ya 103 katika kitabu Ahkamul Janaiz. Sahifa 103 tutaondokea kwenye nukta nambari 68 baada ya kumaliza nukta nambari 67. Na nukta ya 68, wa idha jtama'at janaizun adidatun, na pindi yamekusanyika majeneza kwa idadi, yani mengi, minarijali wan-nisai, kuanzia wanaume na wanawake. Labda limetokea jambo na wakafariki dunia wanaume na wanawake, na ikawa mazishi yao yanafanyika siku moja. Hii ndiyo maudhui tunayoondokea sasa. Wa idha jtama'at janaizun adidatun, na pindi yamekusanyika majeneza kwa idadi, na waliokufa ni mchanganyiko, si wanaume watupu wala si wanawake watupu. Minarijali wan-nisai, ni kuanzia wanaume na wanawake. Mpango wake wa kusaliwa, sulia alaiha salatan wahidatan. Ziko njia mbili, ima patasaliwa juu ya maiti hizo kwa swala moja tu kwa maiti wote, au wanaweza wakasaliwa kila mmoja na swala yake, au wawili wawili swala yao, namna kama hivyo, kama tutavyoona katika hadithi zitakazokuja mbele. Wajuilat dhukur, na wakati wa kusaliwa wanaume na wanawake watajaaliwa, yani watawekwa wanaume, walau kanu sigharan, hata kama wanaume hao ni wadogo, nafasi yao ya kuwekwa mimma yali imam, katika nafasi inayomfuatia imamu. Baada ya imamu wanakaa wao. Wa janaizul inathi, na majeneza ya wanawake, mimma yali alqibla, wao watapangwa katika sehemu inayofuatia kibla. Si jambo ambalo linafanyika kila mara hilo, ni jambo ambalo nadra kutokezea kwake. Kwa hivyo huwa ni mubham, halijulikani. Na hata namna alivyoeleza Albani kwa sura ndivyo inavyoonekana, lakini mbele itakuja hadithi nyingine imekuja na sura tofauti na hii. Kwa sura inavyoonekana ndani ya macho, kwa akili, wanaume watapangwa mimma yali imam, katika nafasi inayomfuatia imamu. Na kufuata ina maana imamu yuko mbele na wao wanakuja nyuma yake. Tena walau kanu sigharan, watakaa mimma yali, yali maana yake imam, alafu nyuma yao wao. Wa janaizul inathi, na majeneza ya wanawake wao wataekwa mbele ya imam, yani mimma yali alqibla, katika nafasi inayofuatia kibla. Baada ya kibla mbele huko, basi nyuma yake pale kibla wanakaa wanawake. Wa fi dhalika, na katika habari hii, ahadithun, kuna hadithi nyingi zimekuja. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo inapokewa an Nafi'in an Ibn Umar, kutokana na Nafi', na Nafi' kapokea kwa Abdullah ibn Umar, annahu, kwamba yeye Abdullah ibn Umar salla, alisali. Na chini ameweka nambari 1 Albani anasema qultu, hapa mimi nimesema, yani imaman, aliposali Abdullah bin Umar, yani amesali imamu, anasalisha jeneza, kama yadullu alayhi siyaqu, kama inavyojulisha juu yake ule mtiririko na mfuatano wa maneno kwamba Abdullah bin Umar ndiye aliyekuwa imamu akaongoza sala ile. Na kwa jambo hilo wasarraha bidhalika al-Baihaqi, akaweka wazi wazi jambo hilo Imamu Baihaqi kwamba Abdullah bin Umar ndiye alosalisha sala hizo. Fi riwayatin lahu, katika riwaya yake yeye Imamu Baihaqi, fi alhadithi al-ati, hadithi ambayo iko mbele itakuja, kataja waziwazi kwamba imamu alikuwa Abdullah bin Umar. Fi alhadithi al-ati, hadithi ambayo itakuja baada yake hii, kama sanadhkuru hunaka, kama ambapo tutataja huko kwenye hadithi hiyo. Na wala yuaridhu hadha, wala hayapingani mambo haya, qauluhu, na tamko lake aliposema fima ba'du, katika yale ambayo yamekuja baadaye. Maneno gani hayo? Yani wal imamu yawmaidhin Sa'id ibn al-As, amesalisha jeneza ya maiti hao wengi wanawake na wanaume Abdullah bin Umar. Wal imamu yawmaidhin, hapa imamu ina maana kiongozi, amiri almu'minina, kama tulivyomuona huyu huyu Said ibn al-As ndiye aliyesukumwa na Sayyidina al-Husaini kusalia maiti ya kaka yake Hassan wakati ule pale Madina. Al-imamu kwa maana ya amiri almu'minina alikuwa pale yuko Said ibn al-As. Isije ikaonekana kama kwamba labda maneno hayo ambayo tutakuta mbele yanapingana na kwamba aliyeongoza sala ile sio Abdullah bin Umar bali alikuwa Sa'id bin al-As. La, sivyo hivyo. Wal imamu yawma idhin, na kiongozi wa Waislamu wakati ule pale Madina alikuwa Sa'id bin al-As. Lianna almurada, kwa sababu tunasema kwamba hayapingani hayo na kule kusalisha Abdullah bin Umar, lianna almurada, kwa sababu madhumuni, annahu kana, kwamba alikuwa huyu Sa'id bin Asi alikuwa al-amiru, yeye ni kiongozi wa umma, amirul mu'minina, na si kwamba swala ile alisalisha yeye. Aliyesalisha alikuwa ni Abdullah bin Umar, kama itafuta waziwazi katika hadithi inayokuja baadaye. Qala al-Hafidh, akasema Imam Hafidh, yuhmalu, hapa itachukuliwa, anna ibn Umar, ya kwamba sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, amma bihim haqiqatan, yeye ndiye aliyewaongoza watu kwenye swala hiyo ya jeneza kwa uhakika, lakini biidhni Sa'id ibn al-As, kwa ruhusa aliyoipata kwa yule amiri almu'minina Sa'id ibn al-As. Ndio inavyoonekana hapa, hivyo ndivyo sema Imam al-Hafidh. Na anasema wa yuhmalu qawluhu, linaweza kuchukuliwa tamko lake, anna al-imama kana Sa'id ibn al-As, kwamba vile vile imam alikuwa ni Sa'id ibn al-As aliongoza swala ile. Yawezekana vile vile kuchukuliwa hivyo, yani al-amiru, yani kiongozi yule amiru, jam'an baina arriwayataini, kwa kukusanya zote riwaya mbili zikawa zinafanya kazi pamoja. Lakini hadithi itakayokuja mbele Itataja wazi wazi kwamba sala alisalisha Abdullah bin Umar. Ama yule Said bin al-Asi alikuwa wakati ule ni amiri al-mu'minin. Tunarudi tena juu kwenye nambari yetu moja ile pale tulipoondokea. Anasema an Nafi'in, kutokana na Nafi'i, an Ibn Umar, na yeye kapokea kwa Abdullah bin Umar, annahu, hakika yeye Abdullah bin Umar salla ala tis'i janaizi jami'an, alisalia juu ya majeneza 9 kwa pamoja. Na namna ya mpango walivyowapanga maiti wale ambao walikuwa ni mchanganyiko wanawake na wanaume. Faja'ala ar-rijala, Abdullah bin Umar akawaweka wanaume yaluna al-imama, wanamfuatia imamu, nyuma ya imamu. Wanisaa, na akawapanga wanawake yalina alqiblata, wao wanafuatia kibla, baada ya kibla wakapangwa wao. Fasaffahunna, akawapanga wanawake wale mbele pale, saffan wahida, kwa safu moja majeneza yao, maiti zao zikawekwa safu moja.
Wudhi'at janazat Umm Kulthum, na likawekwa jeneza la bibi Umm Kulthum binti Ali, mtoto wa Saidina Ali, ambaye alikuwa mraatu Umar ibn al-Khattab, ni mke wa Saidina Umar ibn al-Khattab. Huyo mtoto wa Saidina Ali alikuwa ni mke wa Saidina Umar. Wa ibnun laha, na mwanawe huyo Umm Kulthum, mtoto wa kiume, yuqalu lahu, aliyekuwa akiitwa Zaidu, akawekwa wadan jami'an, yani mwekwa pamoja wote maiti wale wakawa wanasaliwa sala moja. Walimamu yaumaidhin, hayo ndiyo maneno ambayo tukasema kwamba hayapingani na kwamba aliyesalisha ni Abdullah bin Umar. Haya ni maelezo yanakuja. Walimamu yaumaidhin, na amiri lmuminina wakati ule Said ibn al-Asi, alikuwa ni Said ibn al-Asi. Wa fi nnasi, na katika watu waliosalia maiti hizo 9, Ibn Abbas alikuweko vile vile, imamu nani, sahaba wa Mtume Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa Abu Huraira, na alikuweko Abu Huraira, wa Abu Saidi, na alikuweko Abu Said al-Khudri, wa Abu Qatada, na vile vile alikuweko Abu Qatada radhiyallahu anhum ajma'in. Fawudhi'a al-ghulamu, basi akawekwa kijana wa kiume, mimma yali al-imamu, katika nafasi ambayo inamfuatia imamu, yani nyuma yake. Alipoyaona hayo bwana mmoja akaona, mambo gani leo haya, ndo mpango gani huu? Imamu yuko katikati, wanawake wako mbele yake majeneza, na nyuma wako wanaume. Bwana mmoja akashughulika sana, hajapatapo kuyaona mambo yale, kwa sababu ni mambo ambayo nadra kutokezea, si mara nyingi. Anasema mtu huyo, fa ankartu dhalika. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, fa ankartu dhalika, mimi nikayachukia yale. Lakini naona pale pana watu wakubwa wakubwa, yuko Ibn Abbas pale, yuko Abu Huraira pale, yuko Abu Said al-Khudri pale, wako watu kama hao, yuko Abu Qatada pale. Nikaona mbona hawasemi kitu hawa? Nangojea pale kwamba hawatokubali mwendo ule wale. Fanadhartu ila Ibn Abbas, sasa mimi nikamtazama Ibn Abbas, nikamtupia macho, wa Abi Huraira, pamoja na Abi Huraira, wa Abi Said, na nikamwangalia vile vile Abi Said, wa Abi Qatada. Fakultu, sikustahimili kwa wote watatu wale masahaba wa Mtume, wameuona mwendo wa Mtume, wameishi na Mtume. Nikawauliza, ma hadha, hili jambo ndo nini hichi kinachofanyika hapa, ndo kitu gani sasa hivi? Qalu, kwa pamoja masahaba wa Mtume wakaniambia, hiya sunnatu, huo ndo mwendo wa Mtume. Hivyo ndo Mtume alivyosalia majeneza yaliyokuwa mengi, mchanganyiko wanawake na wanaume. Wanaume wanakaa nyuma ya imamu na wanawake wanakaa mbele ya imamu katika nafasi inayofuatia kibla, alafu sala inaendeshwa hivyo. Na alisalia sala hiyo Abdullah bin Umar, na wakati ule Amiri al-Mu'minina pale Madina alikuwa Saidi ibn al-Asi, na wamehudhuria Majeneza yale watu ambao wakutegemewa kama Ibn Abbasi pamoja na Abu Sa'id al-Khudri pamoja na Abu Qatada pamoja na Abu Huraira, na wote kwa pamoja walijibu hiya sunna, huo ni mwendo Mtume. Hadithi hii akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa Imamu an-Nasa'i wa Ibn al-Jarudi pamoja na Ibn al-Jarudi fi al-Muntaqi, ndani ya kitabu al-Muntaqi, wa Daraqutni, na vile vile hadithi hiyo ameitoa Daraqutni, wal Baihaqi, na Imamu Baihaqi. Qultu, nami nikasema, yani anasema kwenye kitabu Albani, wa isnadu an-Nasa'i wa Ibn al-Jarudi sahihun, na mategemezi ya Imamu an-Nasa'i pamoja na Ibn al-Jarudi ni mategemezi sahihi, lakini ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioiweka mashekhe wawili Imam Bukhari na Imam Muslim. Ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioweka mashekhe wawili. Waqtasara al-Hafidh, na akayafupisha maneno Imam Hafidh fi talkhisi, kwenye kitabu Talkhis, ala uzuwihi, juu ya kutilia mkazo libni al-Jarudi, kumtilia mkazo hadithi ya Ibn Jarudi wahdahu, peke yake. Waqala, na akayasema haya maneno yafuatayo, akasema wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Wa amma an-Nawawi, ama Imamu an-Nawawi faqala, yeye amesema rawahu al-Baihaqi, hadithi ameisimulia Imamu Baihaqi, lakini akataja Imamu Nawawi biisnadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa daraja ya chini kidogo, ambapo hapo Albani kaika alama kushtua, kwa nini akaiangushia hii hadhi hadithi na hadithi imekuwa sahihi sana. Akasema Imam Nawawi ameisimulia Baihaqi, lakini kwa mategemezi yaliyokuwa hasan. Hasan ni mategemezi daraja yake iko chini kuliko sahihi, sahihi iko juu zaidi hadithi hiyo. Ni hadithi ya kwanza inayoonyesha namna gani ya kupangwa majeneza ndipo ikitokezea kusaliwa watu mchanganyiko wanawake na wanaume. Tumesema wa fi dhalika ahadithun, katika jambo hili kuna hadithi nyingi. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili sasa, tuko sasa kwa wale wenye vitabu ukurasa nambari 104. Sasa mada nayo tunaendelea ile ile, as-salatu ala al-janaza ndiyo mada yenyewe, kiini cha maneno. Ama maudhu tunakwenda nayo, idha jtamaat janaizun adida, wakati yatakapokusanyika majeneza mengi kwa idadi, baina rijali wan nisai, kati ya wanaume na wanawake. Hapo ndio madhumuni tunayokwenda, vipi namna ya kuyapanga majeneza yale kwa kuwasalia maiti wale. Athani, hadithi ya pili, an Ammari, imepokewa kutokana na Ammari maula al-Harith ibn Naufal, ambaye yeye alikuwa ni mwachwa huru wa mtu mmoja akiitwa Harith ibn Naufal. Anasimulia huyo Ammari annahu, kwamba yeye mwenyewe shahida janazata Ummi Kulthum, ameshuhudia jeneza la bibi Ummu Kulthum wa biniha, na mwanawe pamoja. Ummu Kulthum tumesema kwamba ni mtoto wa Saidina Ali bin Abi Talib na alikuwa ni mke wa Saidina Umar bin Khattab. Faju'ila al-ghulamu, basi akawekwa yule kijana wa kiume mtoto, mimma yali al-imam, katika nafasi inayomfuatia imam, yani nyuma yake. Wa wudi'at al-mar'atu, na akawekwa mwanamke, yani mama yake, waraahu, nyuma yake. Hii sasa inaonekana sura nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Hapa waraahu imekuja kitu mubham, hii ya dhamiri waraahu, yani waraa al-imami au waraahu waraa al-ghulami, ni jambo ambalo sura yake imekuwa mubham, haikuja waziwazi. Na nilijitahidi sana nilipokuwa Makkah al-Mukarrama, kila yanapotangazwa kwamba patasaliwa maiti zaidi ya mmoja, na wakati huo ni mchanganyiko mwanamke mwanamume au wanawake na wanaume, nilijitahidi nipate nafasi nione vile yalivyopangwa majeneza. Kwa bahati mbaya haikuwezekana.
Haikuwezekana kwa nafasi nilikuwa nikibahatika kuzipata, huwezi kabisa kuona pale chini kwenye Kaaba, vigumu. Kwa hivyo nilikuwa nikivizia kutokana na hii, nilipoisoma nikaona kuna sura mubham, sura mbili zimeonekana. Ile ya kwanza wanaume mimma yali al-imam na wanawake mimma yali al-qibla. Hii sura ya pili mwanamume yuko vile vile mimma yali al-imam, lakini mwanamke aliwekwa waraahu, nyuma yake. Nyuma yake, nyuma ya nani? Nyuma ya imam au nyuma ya ghulam? Yote hayo muhtamalun, yanachukuliwa. Fasalla alaiha, basi akasalia juu yake. Huyo aliyesalia alikuwa ni Abdullah bin Umar. Anasema huyu aliyehudhuria, yani Ammari maula al-Harith ibn Nawfal. Yawezekana kwenye hadithi ile alipotajwa anasema faqala rajulun, mtu wenyewe alikuwa ni yeye Ammari pengine, lakini hapa sasa katika kwa jina lake kule rajulun limekuja. Anasema Ammari, fa ankartu dhalika, mimi nikachukia mwendo ule, maanake sikupata kuuona. Lakini kwa bahati, wa fil qaumi, hadithi ni kama ile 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 ya mwanzo. Wa fil qaumi, na katika watu waliosalia jeneza lile yuko Ibn Abbas pale, wa Abu Sa'id al-Khudri, wa Abu Qatada, wa Abu Huraira. Hawa watu wanne hawa, fasaltu, mimi nikawauliza an dhalika, kutokana na mpango huu inavyosaliwa sala jeneza. Faqalu, masahaba hao wakanambia, hadhihi sunna, huu kwa hakika ni mwendo wa Mtume, hivi ndivyo ilivyo. Basi tena ikawa huyu Amari hana maneno mengine, alichukia yeye kama mbona mpango umekuwa sivyo ndivyo. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii vile vile ametoa Abu Daudi, wasiyaqu lahu, na ule mfuatanisho wa maneno ni wake yeye. Wa min tariqihi, na katika njia yake hadithi hii kupokelewa kwake yupo Imam Al-Baihaqi vile vile kapokea, wa Nasai, wa ziyadatani, na maneno yaliyozidi, yani mara mbili yamekuja, lahu ni yake yeye Imam Nasai, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake hadithi ni sahihi ala sharti Muslim, lakini hii juu ya sharti ya Muslim peke yake na sio sharti Shaykhaini. Ama kwa Bukhari ilikuwa hakuna sharti yoyote. Waqala an-Nawawi, na akasema Imamu an-Nawawi, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Hii sasa Nawawi kaikubali kuwa ni sahihi. Ile ya nyuma alisema mategemezi yake kutokana na Baihaqi ilikuwa ni hasanun. Aliweka alama ya kushtua pale Albani kwa sababu ilikuwa ni sahihi hadithi na sio hasanun. Wa Ammaru hadha, na huyu Ammari ambaye kashuhudia sala hiyo na akachukia mwendo ule, akawauliza masahaba wale wakamjibu kuwa ni sahihi. Ammari huyu tabi'iyun, ni mtu aliyofuatia baada ya masahaba, yeye hakuwa sahaba mtume kwa hakika, na ndiyo maana akawatolea macho masahaba wa mtume waliokuwepo wakati wa mtume wakasali naye sala jeneza. Ndiyo maana asema nikawauliza, kwa sababu yeye alikuwa tabi'i, cheo chake alikuwa si sahaba wa mtume, bali aliyekuwa kafuatia miongoni mwa masahaba, lakini kauli yake ni hoja kwa sababu ameishi katika karne tatu zilizo bora. Mtume kasema khairul quruni, bora ya karne ambazo wataishi Waislamu, ma ana alaihi wa ashabi, ni ile ambayo mimi ninaishi kwenye karne hiyo na masahaba wangu. Hiyo ni katika karne bora. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia hao. Thumma alladhina yalunahum, na baadaye wanaowafuatia hao vile vile. Tamko yalu mimma yali, ndiyo maana tunafasiri vile kwamba wanaume wamewekwa mimma yali imam kwa sababu inaonekana kwamba wanakaa nyuma, wanaofuatia, kwa maana imetangulia kitu mbele, alafu thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wamewafuatia masahaba. Kwa hivyo huyu Ammari alikuwa tabiiyu maula li Bani Hashim, alikuwa ni mwachwa huo wa ukoo wa Bani Hashim. Wattafaqu ala tawthiqihi, na wamewafikiana maimamu wote juu ya ukweli wake na umadhubuti wake. Huyu Ammari alikuwa ni mtu madhubuti sana, kwa hivyo wanakubali hadithi anayoitaja yeye. Waqala al-Baihaqi, na akasema Imam Baihaqi Rawahu Hammad ibn Salama, hadithi hii ameisimulia Hammad ibn Salama an Ammar, akipokea kutoka kwa Ammari ibn Abi Ammar, duna kaifiyati alwad'i, lakini bila ya kutajwa namna ya sura ya kuwekwa wale maiti binahwihi, kwa mfano kama ule. Kaisimulia hadithi, lakini yeye huyu Hammad ibn Salama kutokana na Ammari, kwa hadithi nyingine hiyo hakutaja ule mweko wenyewe watu walivyowekwa. Wadhakara, na akataja anna al-imama kana ibn Umar. Hii ndio hadithi yenyewe iliyomtaja waziwazi kwamba imamu aliyesalisha sala hiyo ya maiti waliochanganyika wanawake na wanaume alikuwa ni Ibn Umar. Qala, akasema wa kana fil qaumi, na alikuwepo katika watu hao waliosalisha siku hiyo, waliosali jeneza hiyo au jeneza hizo, Al-Hasanu, alikuweko Hasanu, wal Husaini, na Husaini pia, wa Abu Huraira alikuweko, na vile vile wa nahwan min 80, na kiasi cha watu wapatao 80 min ashabi Muhammadin, katika masahaba wa Mtume wote watu 80 wameshuhudia swala hiyo, na hakutokezea hata mtu mmoja kusema kwamba jamani, makosa haya, mbona mnapanga hivi, isipokuwa waliokuwa mbele zaidi katika masahaba hao walio mashuhuri sana, Ibn Abbasi, Abu Huraira, Abu Qatada, Abu Saidi Al-Khudri, wao walijibu hasa kwamba hii ni sunna ya Mtume. Kwa hivyo inapata nguvu sana kitendo kufanyika mbele ya masahaba 80 moja kwa moja kinakuwa na wasiseme kitu masahaba wale, hilo jambo haliwezekani kama itakuwa ni makosa. Hawawezi kukaa kimya masahaba wale katika jambo la ibada, jambo la dini. Masahaba hawatokaa kimya hata siku moja wakiwa na kitu ambacho kinaharibiwa. Hiyo ilikuwa nukta nambari 68. Maudhui yake ilikuwa idha jitamaat janaizu adidatun, yatakapokusanyika majeneza kwa idadi, baina rijali wan nisai, kati ya wanaume na wanawake, mpango wa kuwekwa ni kama huo. Tunasogea sasa katika nukta nambari 69, ambayo nukta nambari hii 69 itakuwa maudhui yake sasa jawazu salati ala kulli wahidatin min aljanaiz. Kinyume na ile, inawezekana vile vile kusaliwa kila mmoja na sala yake. Hii ndio nukta tunayokuwa nayo sasa. Na hayo mambo si kama yanapingana, bali ni kuonyesha jawaz, hivi inafaa na hivi inafaa. Yategemea wakati mwingine time watakayokuwa nayo watu. Kwa mfano, jambo limetokezea maiti wengi pale, na pengine jambo la accident, pengine kuzama watu baharini, pengine kupinduka watu na gari, hakadha na hivi na hivi na hivi, pengine ule wakati wa kusalia kila mmoja na sala yake hawanao watu wakati huo, basi inakuwa tena hapo unasali sala moja kwa ajili ya maiti wote wale. Anasema katika nukta hii nambari 69, wayajuzu an yusalla, na panajuzu vile vile kusaliwa, ala kulli wahidatin, juu ya kila moja, min aljanaiz, katika majeneza yale, salatan, sala moja, liannahu alaslu, kwa sababu jambo hilo ndiyo msingi wake, ndo asili, kwamba kila jeneza na sala yake, huo hasa ndo msingi. Inapotokezea kusaliwa maiti wote kwa pamoja, kwa hakika inakuwa ni dharura, watu wana dharura kwa hakika. Walianna nabiya sallallahu alayhi wasallama, na kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu faala dhalika, alilifanya vile vile jambo la kusalia kila mmoja kwa sala yake, fi shuhadai Uhud, katika wale mashuhadai waliouawa Waislamu katika vita vya Uhud. Wa fi dhalika, na katika jambo hilo, hadithani, kuna hadithi mbili zilikusimulia matokeo hayo. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo, an Abdullah ibn Zubairi, kutokana na sahaba Abdullah ibn Zubair bin Awam radiyallahu anhuma. Wataqaddama, na hadithi yenyewe imeshawahi kutangulia huko nyuma tunakotoka kwenye kitabu hichi hichi, fil mas'alati at-tasi'i wal khamsin, katika mas'ala ya 59, alhadithu thani, Hadithi yake ilikuwa hadithi ya pili, ilikuja katika sahifa nambari 82, nambari 82. Hebu tuangalie sahifa nambari 82 kidogo, mara moja tu tujikumbushe hadithi hiyo ilikuwaje. Ukurasa nambari 82, hadithi ya pili. Ukishapata ukurasa, hadithi angalia nambari 2 juu pale, imekuja hivi: an Abdullah ibn Zubairi, kutokana na Abdullah bin Zubairi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amara yauma Uhudin, aliamrisha siku ya vita vya Uhudi, bihamzata, atayarishe Sayyidina Hamza. Maiti yake ilikuwa ni maiti ambayo imefanyiwa vituko vibaya sana na makafiri. Vituko vyenyewe ni kama kukatwakatwa sehemu yake ya tumboni, yakatolewa maini, na akaja Hindi akatafuna maini yale kwa uchungu alionao na kisasi alichokuwa nacho. Wakati ulikuwa mjinga sana Hindi, akatafuna maini ya maiti kwa kibinadamu. Yote hayo yanaachiliwa mbali, lakini tarehe inabidi inazungumzwa kwa sababu hayo mambo yametokezea. Hazungumzi kwa ubaya tena Hindi, kwa sababu baadaye alisilimu na akawa Muislamu mzuri.
Fasujia biburdatin, akazongoreshwa akatumbukizwa Hamza maiti yake kwenye guo moja zito. Thumma salla alaihi, kisha Mtume akasalia juu yake Hamza, fakabbara, akamtolea takbira 9 takbiratin, takbira 9. Jambo hilo vile vile ni mwendo wa Mtume uliokuwa nadra kutokezea. Alifanya Mtume mara moja moja, kama kwa mashahidi ya Uhud alifanya hivyo. Na tahadhari mtu msomaji, kwa kuwa na kitabu mkononi, asije akatumia mbele za watu ambao litamfika la kumfika. Hajaonekana takbira zinaendelea tu, ya 4, ya 5, ndo atawahi kwanza, kama akuvutilia mbali kanzu katupa nje juu. Maana watu si wasomi, hawajui mwendo wa Mtume watu, na kama anasoma watu hawasomi vitabu hadithi watu, haya hajulikani haya kabisa. Inajuzu takbira kwenda mpaka 9, Mtume kafika takbira 9. Unaweza kuuliza sasa, takbira hizo huwa anasema nini tena mtu? Naam, unazidi kuomba dua kwa maiti. Mtume aliwapa mashahidi hawa vyeo vyao waliouawa katika maidani ya vita. Ile ilikuwa ni kama kuwapa daraja zao, vyeo vyao, kwamba anasimama Mtume naomba na kuomba na kuomba. Unaweza kuuliza tena mara ya pili vile vile, panaombwa nini sana kwa watu hao ambao washakuwa mashahidi? Tena pana kitu gani hawa? Ni watu wa peponi tu hawa? Hapana, mtu kuuawa shahidi katika uwanja wa mapambano bado haijakuwa ni guarantee, isipokuwa kapata uzuri wa mwisho, alama yake, kapata alama. Na kuipata alama ya uzuri wa mwisho bado haijakuwa ni barabara moja kwa moja mpaka ndani katika janna, bado kabisa. Yategemea mtu katika maisha yake aliishi vipi. Pengine jambo la kuwa shahidi thawabu zake zinaweza kuwa ni mzigo mdogo kuliko dhambi alizofanya mtu nyuma. Yawezekana jambo la kuwa shahidi lisiweze kufuta dhambi zile, yawezekana sana. Binadamu ana mengi ambayo katanguliza mbele ya Mola wake sana, tena mengi. Kwa hivyo bado Mtume akiomba na kuomba katika kusalia maiti, takbira 9 zinakwenda, nini kinasema? Ni yale yale, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi, na unaombea sana maiti yale, zinazidi dua tu. Na vile vile katika dua zile mnaweza kujiombea mlio hai vile vile. Tayib, basi Mtume kasalia juu yake maiti ya Hamza, takabbara, akatamka takbira zile 9 takbiratin, takbira 9.
Thumma, kisha baada ya kusalia maiti ya Sayyidina Hamza, utiya bilqatla, akaletewa maiti nyingine mbalimbali, yusafuna, maiti hizo zikawa zinapangwa safu, wa yusalli alaihim, na mtume akawa anasalia juu yao, wa alaihi, na juu ya Hamza, maahum, pamoja nao. Kwa hiyo hii hadithi vile vile imeonyesha kwamba inajuzu kuwasalia pengine mtu mmoja peke yake au na watu wengine peke yao, au baadaye ukamchanganyia Hamza na watu wengine vile vile. Hii ni kuonyesha kwamba ni jawazi vile vile. Hadithi hiyo iliyotaja habari hii akhrajahu Tahawi, kaitoa Imam Tahawi fi Maani al-Athari, kwenye kitabu Maani al-Athari, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Rijaluhu, watu wake walioitaja hadithi hiyo, kulluhum, wote kwa pamoja, thiqatun, ni watu madhubuti wa kutegemea, maarufuna, tena julikanao. Wa Ibn Ishaqa, na yule Ibn Ishaqa ambaye ana tabia ya ubabaifu katika maneno yake, lakini hapa qad sarraha bilhadithi, ameweka wazi wazi maneno, hakubabaika. Hata alipozungumza mara ya pili, mara ya tatu, anasema statement ile ile, hakubabaika. Na jasiri alikuwa hana yeye Ibn Ishaq huyu. Watu wengi hadithi zake huwa kidogo wanasema yumo Ibn Ishaq humu na anababeka sana huyu, kwa hivyo hadithi tunaiteremshia hadhi sasa kwa sababu yake yeye. Lakini hapa qad sarraha bil hadithi, ameweka wazi wazi hadithi. Isitoshe hadithi hiyo walahu shawahidun, inao ushahidi mwingi, kathiratun dhukirat ba'dhuha, umetajwa baadhi yake ushahidi huo fi ta'liqati al-Jiyadi, kwenye kitabu Ta'liqati al-Jiyadi fi al-mas'ala al-khamis wa sab'in, katika masala nambari 75. Sasa baada ya kupata dalili hiyo, tunarudi kule kule tulikotoka kwenye ukurasa nambari 104. Athani, hadithi ya pili tulizungumza al-awwal ya mwanzo. Ya pili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutokana na Abdullah ibn Abbas Mwenyezi Mungu awe radhi amesema, lamma waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Hamza, wakati aliposimama mjumbe wa Mwenyezi Mungu juu ya maiti ya Hamza, amara bihi, pale pale aliamrisha ami yake yule atayarishwe, maana alikwenda kuiangalia, kaambiwa Hamza kauawa, kauawa. Na ndio maana hatumuoni katika walio hai waliobakia hapa. Mtume akaenda kuiangalia maiti ya ammi yake, lo, alipoiangalia hatazamiki, akatakatwa kama walivyokatakatwa masahaba wengine. Kuna waliotopolewa macho, kuna waliovutwa ndimi zao zote, ulimi kuja nje wote ukakatiliwa mbali. Kuna waliokatwa viungo vya siri vikatiwa midomoni. Mambo yaliyosimama mabaya mabaya kabisa. Mtume aliyesema kwamba asije mwanamke yeyote akaja kuangalia mambo haya, alikuwa anakuja dada yake Hamza akiitwa Bibi Safia, mamake huyu Zubairi huyo alikuwa anakuja wambu wambu, kishapata habari kwamba Hamza kaka yake kauawa, na sio kama kauawa tu, kaambiwa kwamba kaka yake kafanyiwa hivi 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 hivyo. Anakuja mwanamke akazama. Mtume akatoa amri, mzuieni, atakuja kuanguka afe na yeye vile vile kwa kihoro, shock atapata. Maana maiti hazitizamiki. Na mwanamke Mtume alikadiria kwamba hataweza kuchukua moyo wake kuangalia maiti zile, lakini sio kama Safia. Safia alikuwa mwanamke mwingine kabisa. Yule mwanawe alikaa njiani kumzingia, Mtume akamwambia mzuie, mzuie, asije, msije. Basi akamzuia na kule yule akamzuia, akamwambia we ndio nini nafanya? Akamwambia Mtume kasema kwamba, lakini kwanza kabla ya kuja kama ni amri ya Mtume, alimpiga gumi mwanawe kifua moja tu, akamwambia ondoka mbele. Yule mwanawe akakaa kando, lakini akamwambia hii ni amri ya Mtume mama. Akasema huku asije mwanamke yeyote kuona, kuna mambo machafu sana amefanya makafiri huku, hizi maiti hazitazamiki huku. Hapo akasalimu amri.
Bibi Safia yule akamwambia, basi kama kasema Mtume basi, lakini mimi nishapata habari Hamza kauawa, na nishapata habari kwamba Hindi katoa amri maini yake yatolewe nje katafuna, na mimi ninakuja kustiri maiti ya kaka yangu, sijui kuona kihoro, lakini chukueni nguo zangu mbili hizi kamkafini kaka yangu. Zikachukuliwa nguo mbili zile. Kwa bahati chini ya Hamza kuna maiti nyingine ya mtu Ansari kafanyiwa kuliko alifanyiwa Hamza, kuliko yale. Wako pamoja pale, kata kata, tolewa tolewa, macho, masikio, nini nini. Sasa nguo mbili zile akajiuliza masahaba, tumkafinie zote Hamza hizi? Hapana, tugawane, tugawe, mmoja tumpe huyu, mmoja tumpe huyu. Lakini akasema kwamba moja ndefu, tukazipima, zikapima, ikaonekana kwamba moja refu zaidi kuliko nyingine. Hapo tena akasema atapewa mtu riziki yake ya kura aliyoangukia. Basi akagawana pale. Ansari akapata guo moja la kumkafinia na Hamza akapata vile vile. Tayib, lamma waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wakati aliposimama mjumbe wa Mwenyezi Mungu ala Hamza, juu ya maiti ya Hamza na kuiona pale pale, Mtume amara bihi, akatoa amri kwa maiti hiyo, fahuia, basi ikatayarishwa ila alqibla, kupelekwa kibla. Thumma kabbara alayhi, kisha Mtume akasimama kuisalia na kutoa takbira tisan, kwa takbira tisa Mtume katoa kwa maiti. Hiyo ni sunna, ni mwendo wa Mtume huo. Anawezekana kabisa maiti akaongezea takbira mpaka 5, 7, kwa idadi ya witri ndio nzuri zaidi, na zikafika mpaka 9, lakini tuliozoea sisi ni 4, na watu waliokuwa si wasomi basi usije kuwaonyesha jambo geni, kwa sababu watakuwa hawajui na watadhania kwamba huyu mtu ndio katika watu hao wanaambiwa wanalipwa mapesa chungu nzima kuharibu dini. Ndivyo atavyoona, ala, tunasikia sisi analipa jamaa pesa chungu nzima ili kupotosha dini. Ana mambo haya, takbira gani nakwenda kama hivi? Hawasomi kitu watu, hawajui kitu. Tayib, basi Mtume akatoa takbira 9, thumma jamaa, kisha baada ya kumsalia Hamza kwa peke yake, kisha akakusanya ilaihi kwake Hamza ashuhadaa, na mashahidi wengine. Kullama utiya bishahidin, kila anapoletwa shahidi mwingine, wudhia ila Hamza, anawekwa pale pale alipo maiti ya Hamza. Imekuwa Hamza anapata sala nyingine na nyingine na nyingine kwa bakti aliyopata yeye Hamza. Kullama utiya bishahidin, kila anapoletwa shahidi, wudhia ila Hamza, basi anawekwa pale ilipo Hamza, maiti ya Hamza, fasalla alaihi, na Mtume anasalia pamoja na Hamza ile. Kila akiletwa shahidi, Mtume anasema tena anasalia pamoja na Hamza, kwa sababu anapangwa maiti ile na Hamza pamoja. Wa ala shuhadai, na kuwasalia juu ya wale mashahidi wengine, maahu, pamoja na Hamza, hatta salla alaihi, mpaka kasalia maiti hizo Mtume juu yake na Hamza pamoja. Wa ala shuhadai, na juu ya mashahidi wote, ithnaini, na walikuwa 72 salatan, zilisaliwa sala kama 72, maana maiti yalitimia 72 kama hivi, ila mateka tu hakupatikana katika vita vile. Lakini Khalid bin Walid kwa wakati ule kwa hakika aliumiza Uislamu, kuumiza kukubwa, sio mchezo. Ni yeye ndiye aliyekuwa komando katika upande wa makafiri, ni yeye kwa hakika. Ndio jambo lilomfanya hilo katika vita vya Mu'ta, au anataka kulipa kisasi. Wakati wa kusilimu kwake Khalid alipata tabu sana, kila wakati alikuwa halali usingizini, akilala basi huwa anaona upanga wake unakwenda kwenye roho za Waislamu kila akilala. Aliyasema hayo mwenye Khalid, kama nilikuwa sina raha mimi. Na upanga wake Khalid ulikuwa hauendi moja mbili, hapana, unazunguka kama feni ulioifungua full speed. Na kwa hivyo mtu mmoja yeye, kama kuna watu 20 mbele yake, 30 hivi, dakika 10 tu watu watakwenda. Hivyo ndivyo alivyokuwa Khalid. Mtume wa Mungu alimpanga jina akamwita Saifullahi al-Masluli, upanga wa Mwenyezi Mungu ulionolewa vibaya sana. Khalid bin Walid aliifanya Kazi moja kubwa sana katika kuumiza Uislamu katika vita hivi vya Uhud, vita ambavyo vilisababisha mpaka mtume wa Mungu kupigwa pigo kubwa, vita ambavyo ndo kauawa Hamza, vita ambavyo wameuawa watu 72, lakini mateka hakutekwa mtoto mmoja, isipokuwa majeruhi walikuwa wengi vile vile, maiti 72, na kulikuwa na watu wametoka mikono, wametoka miguu, wametoka macho, wametoka hivi. Ukimtazama mtu kama atakuvulia nguo, mwili mzima hakuna nafasi ambayo haikufika dharba ya chochote kile, aidha upanga au mshale au mkuki au pande la jiwe limemvunja pale. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba hao kwa hakika. Khalid huyu alipokuja akaona mvua ya mishale iliyowekwa na Mtume, mvua ile kwa watu 50 wapatao walikuwa wakirembea mishale kama mvua. Khalid aliona kwamba kumoto, alikwenda mbio mara ya mwanzo vita kuanza vile na ujamadaji wake nao, lakini alipoona mbona kuna mvua imepungua pale kwenye milima, akatazama akatazama, kuna ala, wameshuka wale mashujaa wale waliopanga na Mtume walikuwa ni marksmen, walikuwa wale kazi yao ni kurembea mishale kwa nguvu sana. Makafiri ilikuwa wanashindwa tu. Alipoona mvua ile imepungua pale, ndipo alipoamrisha majeshi yake yazunguke upande wa pili, yende upande ule. Watu washashuka juu ya mlima, 50 wameondoka wote, wamebakia 8 au 12. Khalid alikwenda kuwapangusa wote 12 wale. Na matokeo yake sasa ikabidi Waislamu wanapigwa mbele na nyuma mpaka mtume wa Mungu akapotea, haonekani hata hapo alipo. Na tangazo likatolewa na makafiri kwa makusudi, Muhammad ameshauawa, kwa sababu alimuua Mus'ab bin Umairi, na Mus'ab bin Umairi alikuwa kafanana sana na Mtume, kamshabihi kwa kimo, kamshabihi kwa upana wa mwili, kamshabihi mpaka kwa mwendo na tabia zake zile, kwa kama Mtume vile. Basi Mus'ab mkamataji wa bendera katika vita vile alipigwa mwanzo kabisa, watu wakasema Muhammad shauawa, wacha wakimbie Waislamu. Khalid bin Walid akasababisha Waislamu wengi kupotea. Lilipotokezea vita vya Mu'ta kwenda kupambana na Warumi, na Khalid bin Walid akawemo katika vita hivi. Radiyallahu anhu alikuwa akipata tabu baada ya kusilimu kwake, ilikuwa inamjia huzuni kubwa na uchungu mkubwa. Chakula kikila hakionei raha yake, kila akikumbuka jambo moja, kaua Waislamu wengi, katoa roho za Waislamu wengi. Akawa anamuomba Mola wake, ya Rabbi, usiyokaniua kwanza mpaka niwezeshe nitoe roho za makafiri kwa idadi kama Waislamu waliotoa vile, angalau kidogo nitaburudika nafsi yangu. Mwenyezi Mungu alimjibu dua yake hii vilipotokezea vita vya Mu'ta katika mwaka wa 8 Hijiria. Katika mwaka wa 8 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vilipotokezea vita hivi, yeye Mtume mwenyewe alidharurika, hata hali yake si nzuri, hakushiriki, lakini alipeleka jeshi chini ya amri yake, akawapanga maamiri wa jeshi lile. Tunakuja mpaka tumpate Khalid, vipi kalipa kisasi kile, na Mwenyezi Mungu vipi kumkubalia baada ya maiti 72 hizi kuuliwa, na yeye ndiye aliua wengi sana kwa hakika. Bwana Mtume akawapanga maamiri wa jeshi akasema vita atapiganisha Zaid ibn Haritha. Zaid alikuwa ni mwanawe wa kulea huyo, mtoto mdogo, wala hajui vita wala si komando, field kabisa hawezi. Mwenyezi Mungu alimpa amri Mtume, mweke Zaid amiri, wapime wasahaba wako na amri vitani na kuwa ni amri moja tu. Wakianza kuleta ubishi pale ujue kuna hatari mbele. Kuna baadhi ya watu walimuuliza Mtume, hii unapanga kwa wahi au unapanga kwa mwenyewe ulivyoona? Zaidi kwa vita vya Warumi hawezi kuwa komando, captain haifai. La, kama ni wahi tutasalimu amri, tuseme sam'an wa ta'an. Mtume akawajibu ni amri ya Mwenyezi Mungu, nimeambiwa nimweke Zaid ibn Haritha kwenye vita hivi, ni amiri almu'minin, yeye ndiye atakayekuwa anapiganisha vita na bendera ataikamata yeye. Lakini Mtume akaja akatamka, akiuawa Zaid ibn Haritha, Bendera ikamate Jaafar ibn Abi Talib, ndugu yake Mtume, mtoto wa ami yake, ndugu Saidina Ali, baba mmoja mama mmoja, Jaafar. Mtume akaendelea tena, akiuawa Jaafari, bendera ikamate Abdullah ibn Rawaha. Nakwambieni, mnakwenda huko mtakuta mahekalu, mtakuta makanisa, mtakuta watu wamejifungia katika nyumba za ibada. Msiguse nyumba ya ibada. Akitumbukia ndani mle mtu mwacheni, akiwa mkweli, akiwa mwongo mwacheni. Huko mtakuta mashamba ya watu wamelima vizuri sana, mimea imestawi. Msije mkapata ghadhabu mkakatakata mimea, msikate mimea. Mpigeni yule ambaye katokeza kwenye medani ya vita peke yake. Na makafiri wana desturi ya kuleta wanawake kwenye medani. Msipige mwanamke, labda mwanamke mkimwona kaingia uwanjani na yeye ana upanga anapiga mtu, basi huyu tena kajitafutia mwenyewe. Lakini hivi hivi kakaa kando, msimpige mwanamke wala mtoto mdogo aliyekuwa kubale, msimpige. Nendeni huku mkiwa mnakwenda kwa mafunzo rasmi, ni watu mliofundishwa. Hivyo vita mtavipigana kwa namna ya kufundishwa. Nimekwambieni kwamba Zaidi ndio kapiganisha vita, lakini Mtume akaashiria kwamba Zaidi atauawa. Akasema kama atauawa Zaidi, bendera ninakupeni kwamba atapiganisha Jaafar ibn Abi Talib, na kama atauawa Jaafar ibn Abi Talib, bendera itakamata Abdullah ibn Rawaha. Walipokwenda watu katika mji wa Mu'ta, walipofika Mu'ta, jeshi la Warumi lilivyokuwa na silaha zao, cheti wanapita wakiimba, taarabu imenoga, wanawake wamechukuliwa washalewa chopi, wanapita wakicheza, na jeshi lilikuwa na masilaha na watu. Kwa idadi hiyo Waislamu kidogo wakasita. Waliposita wanasema sasa tufanye mkutano kwanza, tusiingie ndani, kuna bendeki na hapa tuko wepesi wepesi hapa, hayuko mwenyewe bwana Mtume hapa, tutayumba katika vita hivi sisi hapa. Kisha akimtizama Zaid ibn Haritha, mwana mwepesi sana kupiganisha vita vile, na Mtume kawaacha majemadari mle makusudi, mna Khalid bin Walid mle, mna kina nani kina nani wamo mle, Ali bin Abi Talib wamo mle, Mtume kawaacha, kampa Zaid ibn Haritha bendera. Lakini Waislamu chini ya amri ya Mtume walitii, hakuna vingine. Wakasema kwamba ima turejee kwa Mtume tukapeleke habari kwamba atuongezee idadi ya watu hapa pamoto hapa. Wenyewe wanasema tusipeleke chochote, maana Mtume kwani mwenyewe alikuwa hajui kama kuna Warumi huku, ambao Warumi ndio wanatikisa dunia hivi sasa. Wakati huu ilikuwa ndio wenyewe dunia kama alivyo Marekani sasa na wengineo. Abdullah bin Rawaha ambaye alipangwa miongoni mwa watakaokuwa wanapiganisha vita, akaambia sikilizeni nyinyi watu, mnalolichukia sasa hivi hapa kuuawa ndo jambo lilotutoa makwetu, tumekuja kuuawa. Si tunataka pepo jamaa, na pepo iko hapa tahta dhilali suyufi, iko chini ya panga hizi hapa ndo janna ilipo. Tena mnasita sita hapa nini? Mpelekee barua kwa Mtume atupe watu. Kilichotutoa nyumbani sisi ni kuja kuuawa hapa sisi. Tena mkae mkijua sisi hatupigane kwa wingi, tunapigana sisi kwa nguvu nyingine. Mwenyezi Mungu akitupa sisi mapenzi yake hapa, atatuteremshia malaika hapa, watakuja kufanya mambo ya ajabu hapa. Kwani sisi tunapigana kwa wingi bana? Hawa na wingi wao Warumi wacheni kama walivyo, sisi tunapigana sisi bana kwa imani yetu. Baada ya spichi yake Abdullah bin Rawaha, watu wakaathirika sana, wakasema basi hakuna haja ya kwenda kwa Mtume kuchukua idadi ya watu, twendeni mbele. Watu wakaenda mbele, vita vikapiganishwa na Zaid ibn Haritha, akapiganisha Zaidi kwa ushujaa mkubwa. Wale wote wakastaajabu namna Mtume alivyompanga Zaidi, kumbe alikuwa na uweza kazi. Lakini hatimaye Zaidi akauawa. Alipouawa bendera ikabidi Mtume kishasema aichukue Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar akaivizia bendera, akaipata, akaiokota, wakaenda mbele yake. Mtume Madina kule akawa kila katika sala ya fardhi ikisaliwa anawapa Waislamu masahaba pale matokeo ya vita, na watu wana hamu kubwa kutaka kujua.
Mtume alikuwa kama anaona kwenye screen ya television, kwenye mtandao, kila kitu anakiona. Basi akiwaambia watu kwamba Zaidi kawawa sasa hivi, kawawa Zaidi, lakini msife moyo, bendera anayo Jaafari bin Abi Talib na anasonga mbele vizuri kabisa. Akapiganisha Jaafari vita, mkono wa kulia ukatoka mara moja tu, akaikamata bendera mkono wa kushoto na madamu chururu chururu, wala hajui kafanya nini kabisa, na kwenda mbele, wala hujui kama huyu mtu kutoka mkono, hata habari hana. Dhikri ndani ya moyo wao watu wanazo, na vile vinaendelea. Akapiganisha Mtume asema kule, jamani, Jaafari mkono wa kulia wake ushatoka hivi sasa. Waislamu wanalizana Madina kule, lakini bendera hakuitupa, anayo kwa mkono wa kushoto. Watu wanaomba madua makubwa makubwa kule, Waislamu washinde, Mungu awanusuru, awape ushindi. Hatimaye Mtume akamwambia, sikilizeni, na mkono wa pili wa Jaafari sasa hivi hanao, lakini bendera anayo bado, kaizuia sehemu ya kifua mpaka ibana, na vikono vyake vibutu kazuia hivi, alafu kanayo hivi, kwa sababu bendera kugaragara ni alama ya kushindwa. Ikigaragara haina mwokotaji, utakwambia watu mara moja tu. Kaizuia bendera Jaafar, hatimaye kichwa kikatoka katika mwili wake vile vile, kikaruka mbali kabisa. Alipouawa akaichukua bendera Abdullah bin Rawaha. Mtume atoa ripoti kule, hivi sasa bendera anayo Abdullah bin Rawaha na anapiganisha. Abdullah bin Rawaha alipiganisha vita kwa ushujaa mkubwa, lakini na yeye vile vile hakuchukua mzunguko, ila aliuawa. Bendera ikabakia chini na garagara. Sasa hapa ndipo Mtume alipofika, hakusema tena na akiuawa Abdullah bin Rawaha aichukue nani bendera ile. Mtume hakusema. Khalid yumo katika kikosi kile, na uchungu alionao ni kwamba kaua Waislamu wengi katika vita vya Uhudi, na kamuomba Mola wake, usiniue mpaka nirejeshe idadi ile mimi au kuzidi kwa roho za makafiri. Sasa bendera pale inagaragara, na angalia uchungu atakaokuwa nayo huu, na imani yake imekuwa imefoka sana kwenye moyo wake. Unadhani uchungu wa kiasi gani anao? Mtume akatoa amri nyingine, bendera achukue nani? Sasa nawaza Khalid, hapa ni uachie umma uteketee mimi, na nikiichukua bendera hii sikuamrishwa na Mtume mimi, itakuwaje kwa Mtume nikienda kule mimi? Lakini hatimaye ikamjia nguvu ya moyo, bora ya lawama kuliko fedheha. Nitakwenda kulaumiwa baadaye, potelea mbali, nitaturu kwa Mtume, nitagaragara ndiye mpaka nisamehewe, lakini bendera naiokota sasa. Akaichukua bendera. Alifurahi sana Warumi kuona bendera haina mwokotaji, vichwa vya Waislamu vinatoka kama kuku. Alipoiokota bendera Khalid bin Walid, basi pale pale ikaanza kuonekana kwamba mandhari imebadilika. Maana aliondoka nayo kwanza masahaba, kaambia twendeni nyuma kwanza kidogo, tukapange mpango wa kuwaiteki hawa hapa. Sasa hivi tumekaa tu vyogo sisi. Yeye ni field marshal wa kweli, vita vya nchi kavu vile ni mwenyewe. Akawavuta nyuma kidogo masahaba, akawapanga, akawaambia watu kadhaa pitieni hivi, watu kadhaa pitieni hivi, na nyinyi watu wawili watatu pelekeni mishale kama mvua, kila ninapokwenda mimi muwababaishe kidogo wale makafiri. Kazi yote ya kutoa vichwa niacheni mimi. Bendera Khalid na yeye. Mara baada ya muda si mrefu, makafiri wakaona mambo yashabadilikia pale, na walilea ushindi, wakawa na overconfidence, washashinda na wanatangaza ushindi, hata vita bado havijaisha. Wanaanza kuimba vita havijaisha, wanaanza kucheza dansa vita havijaisha. Vilikuwa usitangaze ushindi bwana mpaka firimbi ya mwisho iliye, hata kama dakika zilizobakia chache mno. Usiokasema kwamba hapa tushashinda, hata Mungu kama hataki, usiseme hivyo. Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha hali ya hewa kwa dakika hizo hizo chache hizo. Pale pale Khalid akaweza kurejesha nguvu za Waislamu, na mara wakaonekana makafiri wanauawa sana na wanakwenda mbio. Ushindi ukaja kwa Waislamu hatimaye katika vita vya Mu'ta, lakini mwanzo walipata pigo kubwa.
Sasa Khalid arejea kwa Mtume Madina, na Mtume alikuwa akitoa ripoti kule kwamba sasa bendera nayo Khalid. Khalid sikumwambia mimi, lakini kaichukua bendera na ni radhi naye, ni radhi naye. Mtume anasema kwamba ni radhi naye, mwache apige, muombeni dua Khalid ashinde. Aliporejea Madina, Khalid alirejea hali ya kuwa anafikiria kwamba atagombwa sana, atalaumiwa sana, na anachokiogopa zaidi isije ikateremka aya ya Qur'ani ikawa inasoma mpaka kiyama kwamba nani kamwambia achukue bendera ile. Maana wakati ule kwa mgumu sana, lolote ovu likifanywa wahi utashuka, na pengine wahi ukishuka usiteremke wahi mwingine kufuta hukumu ile, ikawa tena mtu moja kwa moja changamia. Kama kwa mfano tabbat yada abi lahabin wa tabba, moja kwa moja ishakata hukumu, imeangamia mikono ya Abi Lahab yote miwili na mwili mzima. Ma aghna anhu maluhu wama kasaba. Hukumu iliyopo ni kwamba hata akiishi miaka mingapi, sayasla naran dhata lahabin, hapa duniani ishakata hukumu. Wala haikumpitikia yule Abu Lahabi kwamba mimi bora nsilimu sasa, angalau hii aya ya Qur'ani niione kwamba imekuwa ya uongo, bali ilikuwa ikimtia uchungu zaidi, hakusilimu mpaka akafa, ikathibiti mkula Mwenyezi Mungu vile vile. Hatimaye walipofika Madina, Bwana Mtume kwanza alimkaribisha Khalid kwa heshima kubwa, na badili ya kumlaumu Mtume akampa jina siku ile, akasema kuanzia leo Khalid utajulikana kuwa ni Saifullahi al-Maslul, upanga wa Mwenyezi Mungu ulionolewa. Akamwombea kwa Mwenyezi Mungu maghfira, akamwombea dua njema, akamwambia huna lawama, kwa hakika yale mimi hata Jibril alipokuja alifika kwa Abdullah bin Rawaha, si kama nilikuwa sikujuini kwamba pale Khalid yupo, Sayyidina Ali yupo, nani yupo, lakini Jibril aliondoka hakunambia kwamba bendera aichukue nani. Mimi nikidhani ya kwamba Abdullah bin Rawaha ndiye atakayekuwa mshindi katika vita vile wakati bendera anapiganisha yeye, kwa sababu sikuambiwa mimi akiuawa bin Rawaha achukue nani, mimi ndio sikujua. Kwa hivyo maiti 72 hizi zilizouawa katika Uhud zililipwa katika vita vya Mu'ta, na mlipaji alikuwa ni Khalid bin Walid. Kwa hivyo tunasoma tena hadithi athani ya pili, yani Ibn Abbas, kutokana na Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema lamma waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala janaza ala Hamza, wakati aliposimama Mtume juu ya maiti ya Hamza, amara bihi, aliamrisha kwa maiti hiyo, fahuya, basi ikatayarishwa kukafiniwa, ila alqiblati, na kuwekwa upande wa kibla. Mtume thumma kabbara alayhi, kisha akatamka takbira juu yake tisan, takbira tisa, anaomba dua tu kwa Hamza. Thumma jamaa ilayhi shuhada, kisha Mtume akawakusanya kwake yeye Hamza mashahidi wengine, kullama utiya, kila akiletwa bishahidin, shahidi mwingine anakuja, basi wudhia ila Hamza, huwekwa pale pale ilipo maiti ya Hamza. Fasalla alaihi, Mtume anaisalia maiti hiyo iliyokuja mpya, wa ala shuhadai, au anaisalia maiti ya Hamza na juu ya mashahidi wengine, maahu, pamoja na Hamza, hatta salla alaihi, ili awe anamsalia tena na tena Hamza, wa ala shuhadai, na juu ya mashahidi wengine ambao walikuwa idadi yao 72 salatan, zilikuwa kama swala 72 kwa idadi ya wale mashahidi wote. Hadithi hii inaonyesha kujuzu vile vile maiti kama watakuwa wengi, panaweza kusaliwa swala kila mmoja vile vile, na wanaweza kusaliwa kwa swala moja watu wote, na mpango wake kama tulivyopanga maiti ziko vipi, kama watakuwa pale mchanganyiko wanawake na wanaume. Hadithi hii ya pili akhrajahu Tabarani, ameitoa Imamu Tabarani fi Majma'ihi al-Kabir, katika kitabu chake alichokiita Majma'i al-Kabir, min tariqi Muhammad ibn Ishaqa, katika njia ya Muhammad ibn Ishaqa, na